Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, nendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea, wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewazawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Wapendwa wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Jumatano ya juma la 20 la mwaka C wa Kanisa, kumbukumbu ya Mtakatifu Bernardo, abate na mwalimu wa Kanisa. Tafakari ya neno la Mungu siku ya leo linatualika tutosheke na baraka za Mungu katika maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo katika somo la Injili anaongea kwa kutumia mfano wa bwana shamba aliyewaajiri wakulima kwa muda tofauti: asubuhi, mchana, alasiri na hata jioni, kutoa fundisho juu ya kurithika na hali na kwamba kila mmoja atabarikiwa katika hali yake. Watu wote wanashirikishwa mafanikio ya kimwili na kiroho. Mungu anatoa baraka na neema kwa wote, na hivyo hamna neema kubwa wala ndogo. Tafakari ya neno la Mungu inatukumbusha kuwa ni wito kwa kila mmoja wetu kushirikiana na neema za Mungu, na zaidi sana kutokuwa na jicho la wivu kwa wenzetu kufanikiwa. Leo baadhi yetu tumekuwa na wivu na hatupo tayari kuona wenzetu wanafanikiwa. Inashangaa leo hii unakutana na mtu anasema, huyu kijana wa juzi amepata wapi mafanikio? Mimi nilijenga nyumba nikiwa na miaka 40, huyu wa miaka 25 amepata wapi? Tujifunze Kuwa Mungu anambariki mtu pasipo kuangalia muda na mafanikio ni kwa watu wote, sio kwa watu fulani tu au jamii fulani tu. Zaidi sana tutambue kuwa dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yeye afanye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 2 aya ya 17. Tuombe neema za Mungu ili daima tuwe watu wa kupambana, kurithika na maisha na kutosheka na kushirikiana daima na neema za Mungu. Mtakatifu Bernardo Abate na mwalimu wa kanisa tunayefanya kumbukumbu yake leo, alifundisha sana umuhimu wa kuishi Ukristo na kuachana na ulimwengu. Hii inaonekana sana kwa ushauri wake wakati kanisa lilikuwa linapitia magumu ya kiutawala na vita vya wakati ule. Tuzidi kumuomba Mungu, tuzidi kumuomba Mtakatifu Bernardo Abate na mwalimu wa kanisa atuombee kwa Mungu ili nasi tupate kuishi vizuri Ukristo wetu kwa kutosheka na tulivyo navyo na hatimaye tupate utakatifu. Mungu azidi kutubariki na kutulinda daima. Aliyekuletea neno la Mungu leo hii ni mimi Padre Richard Barnos wa Jimbo Katoliki la Moshi, ninayefanya utume kama paroko katika parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mitwero, Jimbo Katoliki la Lindi. Ninawatakia siku njema yenye baraka. Tumsifu Yesu Kristo.